Sakata la bandari ya Dar es Salaam nchini Tanzania na serikali baada ya kutoa nafasi ama kutaka kufanya ubia wa uendeshaji wa bandari na sekta binafsi imeleta mijadala mingi sana na kila mmoja amekuwa na mawazo yake. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo watu wengi wamechangia na asilimia kubwa watu wametoa maoni yao, kwa kila mmoja akiwa na uhuru wa kuzungumza na serikali iliruhusu watu kujadili. Lakini upande wa upinzani, Mheshimiwa Tundu Lissu na yeye alikuwa na maoni yake ambayo watu wengi walioko upande wa chama tawala kwa maana CCM wametafsiri kama ni kejeli, ni dharau, lakini pia ni kukosa heshima na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania kwamba hajatumia hekima katika kumkosoa ingawa amemfanyia mema mengi sana. Sasa Mwijaku asiyeshindwa jambo, asiyekosa neno, na yeye pia akawa na mawazo yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha ya Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa hospitalini Nairobi ambako alienda kutazamwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan Enzizo akiwa ni makamu wa rais katika serikali ya awamu ya tano, baada ya kupigwa risasi nyingi sana ambazo zinusurika kuchukua uhai wa Tundu Lissu, basi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alienda kumwangalia ama kumuona pale Nairobi. Sasa baada ya kuweka picha hiyo kule Twitter, Mwijaku akaambatanisha na ujumbe unaosomeka hivi: binafsi nimechukizwa na kauli za Tundu Lissu. Hata kama unataka kukosoa jambo, weka respect kwa rais. Weka respect kwa rais. Wengi wetu tuna imani naye na hope kubwa, ila jifunze kukumbuka fadhila. Binafsi sitakusamehe duniani hadi kiama. Akaongeza tena kwenye caption kwamba binafsi kama DC Mwijaku nimekwazika na maneno ya Tundu Lissu. Ni maneno gani ambayo ameyazungumza Tundu Lissu? Nadhani wewe kama unafuatia mitandao ya kijamii utaona namna ambavyo amezungumza katika kutoa mawazo yake ama kutoa mchango wake kupitia ukurasa wa Instagram wa mitandao tofauti tofauti ya kijamii nchini Tanzania. Imezungumza sana Instagram na Twitter kupitia kauli ya Tundu Lissu kutokuwa na imani na ishu ya mikataba, lakini pia wao Chadema msimamo wao ni kwamba bandari zetu zinauzwa na si kubinafsishwa kama serikali inavyozungumza, kwa sababu wamesaini katika mikataba ambayo haionyeshi ukomo wa uwekezaji huo. Lakini kwa upande wa serikali wanasema hawauzi bandari ya aina yoyote ile, na jamii inatakiwa kufahamu kwamba ni mashirikiano kati ya serikali na sekta binafsi ili kurahisisha upakuaji na usafirishaji wa mizigo kutoka maeneo tofauti tofauti kuja katika bandari za Tanzania. Mwijaku amesema hawezi kumsamehe Tundu Lissu sasa mpaka ahela. Kwa nini? Acha comment yako. Yuko sahihi ama ametumia lugha na yeye mwenyewe ambayo si rafiki? Pia unaweza ukaacha comment yako. Hatua TV with you everywhere.